There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, my fellow people, my fans, good morning. Officer Dennis is on the trend again. Officer Dennis bado ana trend. But why is Officer Dennis trending? I want us to discuss something here ambacho kitakusaidia wewe na kiweza kusaidia na watu wengine. Manake mambo ya hongo, mambo ya hongo, mambo ya hongo sasa yamekaa everywhere, anywhere ni hongo, hongo. Officer Dennis analaumiwa vikali. Sasa hiyo Officer Dennis analaumiwa kama kitu yeyote ile. But I want to tell you something. Unajua mimi huwa ninawaambia kila mtu anapoangalia kile ambacho kinaendelea kwa Senior Dave, kila mtu ako na mtazamo wake. But lazima tuweze kuangalia kwa undani, tuweze kuwa na mtazamo tofauti na watu wengine, ili tuweze kujua cha ukweli ni nini na cha uongo ni kipi. Manake saa hii uongo itatembea mingi. Mimi kile kitu ambacho nataka kuambia kwanza, tuache kwanza kucharge. Tuache kucharge at first. Hiyo ni ya muhimu kwanza. But from there, there is many allegations na kuna mambo kadha wa kadha ambayo yanaonyesha kuwa Officer Dennis kuna uwezekano alikuwa ana side na Katana. Na kama alikuwa na side na Katana, which means kuna uwezekano yeye na OCS walikuwa kimoja. But sitaki tumjudge na mimi sijamjudge. Manake kivyangu mimi sikuona at a time wakati Officer Dennis alipewa hongo, na sikuona kabisa, na sidhani kama amepewa hongo, but ile kitu yenye hiko alikuwa anataka kupewa hongo, but kivyangu vile ninaangalia ile hongo ili bounce, hongo ili bounce, na ndio niliwaambia hivyo tangu video zangu za juzi. Hongo alikuwa apewe, lakini hongo ikafanya nini? Ikabounce. Na ili bounce vipi? Manake those people hawakuwa na good communication na hawakuwa wamempata Officer Dennis in a place whereby wanaweza wakakaa wakazungumza, hongo ikatembea. So ilikuwa ifanyike verbally mbio mbio, ifunike funike wengine, ndio mambo yaendelee vile OCS alikuwa amepanga. At that particular time, wakati walikuwa wamemuita Dennis, wakamwambia njoo kwanza tuzungumze pembeni, sisi peke yetu, yule Katana na Dennis. But Anita akakataa, DCI Fred akakataa, wote wakakimbia wakaingia ndani. At that time ndio Officer Dennis alikuwa apewe hongo, but haikufaulu. Despite mambo mengine kuonekana mengi mengi ambayo yanaonekana kuwa yanamfanya Officer Dennis wengi wanamdoubt. Ya kwanza, Officer Katana alishindwa kufungua mlango. Officer Dennis alikuwa hapo mpaka nilipost hiyo video vizuri na nikatengeneza picha, akamwambia sio hiyo, hebu jaribu hiyo ingine. Officer Dennis alikuwa close akimsaidia Katana. Hiyo ni ya kwanza. Na ukisikiliza watu wengi, mambo kama hayo ambayo nataka kukuambia ndiyo yanafanya mpaka watu wanaona ni kama Dennis haonekani vizuri. Kitu kingine ambayo ilikuwa ya kwanza, wakati DCI Fred alikuwa ameshikwa na hasira, anataka kumtandika OCS, Dennis alikataa. Alikataa, akakataa na akakataa kata. Mimi sikumlaumu, sikumwekea makosa. Nikakumbuka maneno ya Apostle J vile aliwaambia, sijui mbona ninaonyeshwa mtafika mahali mkosane, ndimi sikose kuelewana. Officer Dennis atakuwa anakuambia slow down, wewe DCI Fred utakuwa unaenda mbio, muwe mmepishana. Lakini akamwambia tena DCI Fred, wewe slow down, umpe mwenzako chance, manake alikuja hapa kukusaidia. Na nikawaambia vizuri hiyo, mimi nikasema makosa DCI Fred amefanya, maana angekumbuka maneno ya Apostle aende chini kidogo. Lakini kile kitendo cha Officer Dennis kuonekana ni kama anamsave OCS, hiyo pia ilitiliwa saka sana sana, ilionyesha ni kama Dennis ako upande wa OCS. Hiyo ilikuwa ya kwanza. Ya pili ni pale ambapo amekuja kumsaidia kufungua mlango. Ya tatu, wakati Senior Dave ameletwa na Katana, wakaingia kwa ile room baada ya Dennis kusaidia yule Katana kufungua mlango. Alipoingia ndani tena, huyo huyo Officer Dennis ndiye alisaidia Katana kufungua pingu kutoka kwa mikono ya Senior Dave. So mambo ni mengi, mambo ni mengi ambayo yakiangaliliwa yanamutilia dosari Officer Dennis. Mambo ni mengi, but mimi nataka tuangalie haya mambo hivi. Again, OCS amekuja, yeye ametangaza kabisa eti watu wote wenye walikuja hapo walipewa hongo. Hayo ni ya OCS, hivyo ndivyo ametangaza. Sasa jiulize, OCS ametangaza kuwa watu wote walipewa hongo, na hiyo ndio phone communication ambayo ameifanya na Katana. How sure are you that hiyo hongo ilipeanwa? I'm asking, how sure are you? Unaposema Dennis amepewa hongo, but OCS ameambiwa Dennis alipewa hongo, DCI Fred alipewa hongo, hata Anita ni kama wote walishirikishwa, manake anasema wote. Sasa tuchukulie Officer Dennis na DCI Fred walipewa hongo, hiyo ni according to OCS na Katana. How sure will you be that hayo yalifanyika? My people, we need to open our eyes properly. Kuna uongo yenye iliendelea kati ya Katana na OCS. Katana alirentiwa akuje kusaidia kumweka Dennis kwa box ili amuhonge, na ikiwezekana amuhonge pia DCI Fred. That is how the deal was. Lakini ilipopinduka mambo yakaharibika, Katana hakuweza kumbribe DCI Fred wala Officer Dennis. Katana alikuwa amepewa pesa ya kuhonga hawa watu. Katana akachukua ile pesa akaweka kwa mfuko yake, akadanganya OCS, nimewaonga wote. So there is fooling each other here. It was a deal, but the foolishness imewaingia katikati yao. Ile pesa imebaki na Katana. Katana akaangalia akaona, akiambia OCS ile pesa hakuwapatia, ataambiwa rudisha basi. Ndiye akaamua kumwambia pesa nimewaonga wote. Pesa akasunda yeye kwa mfuko. Manake ashajua kama ni mbaya ni mbaya. Yeye ashajulikana ni mpishi wa chapati, ni waiter. That is why ameamua kufanya hivyo. So my people, hii mambo yenye inaendelea hapa, Officer Dennis is trending everywhere. Ati amechukua hongo. Mimi sasa ningesema tumulike hongo basi. Tuimulike. Simu yake ifanyiwe sanitization. And I'm very sure, mimi not correctly sure, but because mimi ninatumia ile methali niliachiwa na Guide Charles. Don't believe anybody, including your shadow. So I cannot believe on Officer Dennis. But ninasema sijaona ile misingi yenye naweza nikasema alipewa hongo. Sijaiona. Japo sita mudefend kabisa niseme hakupewa. So huenda alipewa, lakini sina evidence kuwa alipewa. Ile evidence yenye niko nayo, Alikuwa apewe lakini hakupewa, muda ikawa imerukana, hongo haikutembea. Ni sanitization ifanyiwe ndio tuweze kujua mbivu na mbichi. From there tusonge mbele vizuri, manake bado mission it's as if imeanza fresh, manake bado Senior Dave hajafika. Angalia vile OCS amekoroga. To make matters worse, OCS ametoroka, hayuko Lamu. Yule OCS wa Nairobi Kiprenyash hayuko Lamu, ametoroka. So you see how things have turned to be more worse. My people, tuangalie vizuri, tusilaumu laumu na bado hatujapata ile evidence ya kuonyesha kweli Officer Dennis alipeleka hongo. Mimi najua Kababa hakupewa hongo. Kababa, usijali mahali huko, tulia. Kababa, tulia. Kama ni ukweli utaonekana, kama ni uongo utaonekana. Kababa, wewe simama imara, simama imara na ufanye kile chenye kilikupeleka huko. Mambo ya propaganda itaisha. Watu wangu, mbarikiwe. Tukutane on the next video. I'm coming up with an update ya kile ambacho kinaendelea. Mbarikiwe na let's meet on the next video.